Subscribe Miujiza TV.
Tupo mgeni nani kwa Mbaraka hapo bwana, wanapaita Mtoni Kijichi, si ndio? Yes, na lengo la kuja hapa Miujiza TV ni kitu kimoja tu, kuelekea msimu ama kuelekea pambano la kesho la bondia Karim Mandonga na Shabani Kaoneka, lakini pia kuna Ibrahim Classic na Nasibu Ramadhani. Wote tunafahamu kabisa kwamba pambano lililoisha Karim Mandonga alipoteza kwa knockout, alipigwa, lakini yeye ndo akatrend. Yes, nadhani tunamjua Mandonga ni mwongeaji sana, lakini Mandonga ndio kawaida yake. Kwa hivyo kesho jinsi gani Mandonga anaweza akarudisha heshima yake ambayo aliyoipoteza pambano lililopita. Nikwambie tu tupo na mashabiki mbalimbali, lakini pia tupo na wadau wanaweza kuchangia mawazo yao kuona nani ambaye anaweza akashinda ile pambano dhidi ya Karim Mandonga na Shabani Kaoneka. Tuweze tukazungumza na watu, tukapata maoni ya watu, na tupo na mwenyetu sana huyu hapa, huyu mfanya biashara hapa, unaweza kaja kumuungisha kama unavyoona anauza majaba na vitu kama hivyo. Mwenetu, mambo vipi?
Ah, safi kwema.
Inakuwaje baba?
Ah, shwari kama kaa.
Eh bwana, naona upo kwenye ufunguzi wa biashara na nini.
Eh, ndio.
Majina unaitwa nani kwanza?
Naitwa kwa majina ya Ramadhani Rajabu Omari.
Au sio?
Ndio.
Na mara nyingi hapa mnakujaga siku gani na siku gani labda?
Hapa ni kila Ijumaa tu.
Kila Ijumaa tu.
Eh, ndio.
Biashara inafanyika, lakini wadau wanajitokeza na vitu kama hivyo.
Eh, biashara ipo japo ndio hivyo hivyo, mnada leo unakoga ueleweki.
Au sio?
Eh, ndio.
Ndivyo ilivyo mara nyingi, muda mwingine mambo yanakubali, muda mwingine mambo yanakataa.
Eh, nakataa kataa eh.
Yes, bwana, kesho kuna pambano la ngumi, boxing wanaita Da Boxing Derby kesho bwana, inafanyika pale Leaders na atakuwepo Karim Mandonga na Shabani Kaoneka wanapigana, lakini kutakuwa na Ibrahim Classic na Nasibu Ramadhani. Lakini leo nataka tuzungumze kuhusiana na Karim Mandonga na Shabani Kaoneka. Tunajua mara ya mwisho kupigana Shabani Kaoneka alishinda, Mandonga alipigwa kwa knockout. Msimu huu Mandonga amejipanga na ngumi yake inaitwa Kilumbilumbi. Wewe unampa nani asilimia za ushindi hapo?
Ah, siwezi nikampa yoyote kwa sababu bado siku yenyewe haijafika. Maana itakapofika siku yenyewe tutajua kwamba nani ni mshindi. Eh.
Lakini unavyoona wewe Karim Mandonga atatoboa tena, maana yake alipigwa unajua.
Ah, Mandonga kweli alipigwa, lakini pia ni mwongeaji sana sana, lakini naona katika mapambano hayuko vizuri sana.
Au sio?
Eh, ndio.
Sasa tuna max tunazichukua hapa.
Ndio.
Mandonga au Kaoneka, nani unampa max zako?
Ah, mimi nampa Kaoneka.
Kaoneka.
Eh, ndio.
Mwenetu sana, asante babu.
Ah, poa.
Eh, bwana mwenetu amempa Kaoneka max. Tunaendelea mbele na tujue nini washikaji mtazamo yao na nini twenzetu. Brother, mambo vipi?
Mambo fresh sasa.
Inakuaje mzee?
Poa mwanangu.
Eh, bwana kesho bwana umesikia, lakini kesho kuna pambano.
Ah, kesho nimesikia.
Leaders pale bwana.
Yeah.
Karim Mandonga anarudiana tena na yule bingwa wake Shabani Kaoneka.
Yeah.
Leo sasa bwana, hapa tumepita mtaani kwa lengo la kujua tujue Mandonga au Kaoneka. Wewe unampa nani max?
Sasa Mandonga, Mandonga Yeah.
Mandonga. Yule bwana anaongea sana, mwisho siku anatufelishaga
Anaongea lakini jamaa anajua.
This time anakwambia na ngumi inaitwa Kirumbirumbi.
Ndio.
Itafanya kazi kidogo.
Yeah, kama kawaida. Mimi nakubali sana.
Kitu gani unakipenda kwa Mandonga?
Ah, yani namna anavyoji express, yani anavyoongea yani.
Ongea nini nini?
Ndio yani muonekano wake mzuri sana.
Au sio?
Yeah.
Eh, bwana Mandonga mshabiki wako bwana, jina lako nani bwana? Nataka tukujue.
Ah, jina langu naitwa Mshobora.
Nani?
Mshobora.
Mshobora.
Yeah.
Biashara gani unafanya hapa?
Ah, nafanya biashara za nguo za ndani, na pamoja na nguo za watoto.
Nguo za ndani Ah, oya. Yeah. Nitamwambia Mandonga aje siku tutakuja naye mwanangu hapa usijali.
Karibu sana, karibu Asante sana.
Shukrani sana bro. Tuendelee kupata maoni kwa wadau mbalimbali kuhusiana na ngumi ambazo zinafanyika kesho. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Hamza.
Biashara zinaenda lakini.
Eh, kama kawaida.
Hamza hapa ni za mgeni nani hapa? Mnakuaga kila Ijumaa, si ndio?
Ndio.
Wewe unauza ma perfume hapa naona na nini?
Yeah.
Mambo yanaenda lakini.
Fresh.
Eh, bwana kesho tuna ngumi kesho vitasa da boxing derby kesho bwana, na kesho kuna watu watapambana, kuna Ibrahim Classic na Nasibu Ramadhani, lakini kubwa zaidi ni Karim Mandonga na Shabani Kaoneka, na tunajua mara mwisho kutana na Shabani Kaoneka alishinda kwa knockout. Mandonga alipigwa. Wewe nani unampa max kushindi kesho katika pambano la kesho?
Ah, Mandonga lazima akae.
Akae.
Eh, lazima akae Mandonga.
Kwa nini Mandonga akae ndugu yangu?
Ah, Mandonga si unajua yule mtu wa vichekesho.
Mambo mengi.
Eh, mambo mengi. Lazima akae Mandonga.
Kwa hiyo unamwambia nini Mandonga juu ya game ya kesho? Nini kikubwa kipi azingatie, bila hivyo anakaa?
Ah, yule raundi ya tatu ashakaa yule.
Unamkubali Kaoneka sana.
Eh, Kaoneka yule mwamba.
Ah?
Eh.
Asante sana brother.
Poa poa.
Umesikia kama Mandonga anapigana kesho?
Nimesikia.
Yule bwana anapigana na Kaoneka. Yule yule ambaye mkalishaga yule.
Eh.
Mbona unacheka?
Nafurahi.
Achilia kutufundishaga yule bwana.
Hawezi.
Wewe nadhani kesho nani unampa max?
Nampa Max Mandonga.
Mandonga unamwamini lakini?
Ndio.
Unajua Mandonga maneno mengi muda mwingine unajua Mandonga. Sasa hivi anakuambia na ngumi inaitwa Kirumbirumbi.
Eh, ndio anakuja nayo atampa moja tu.
Ah!
Ndio.
Kwa kesho Mandonga tunaondoka naye kesho.
Kesho tunaondoka naye tupo juu juu.
Haina noma mwanangu.
Haya poa.
Brother, mambo vipi?
Poa vipi blaza?
Inakuaje?
Kama kawaida.
Kwa majina unaitwa nani mzee?
Kwa majina naenda kama 45 Matupa.
Ah, achana na hiyo babu. Noma sana mzee.
Acha noma.
Samani ulagi nyama wewe.
Nyama asili na kula vitunguu tu si unaona?
Lakini nyinyi mnajifichaga mna mgeni mnakulaga nyama marasta.
Mafuta mimi yenyewe situmii mafuta.
Bwana, kesho kuna pambano mshikaji wangu pale Leaders pale Mandonga, Karim Mandonga na Shabani Kaoneka. Wewe unaenda na nani kesho pale?
Mimi nipo na mwanangu Mandonga, si unajua Mtu kazi, tukipigwa kama tumepiga na tukipiga kama tumepigwa.
mtu kazi. Ah, oya, Mandonga yule mnamwamini lakini je, Mandonga muda mwingine anakuwa anatufelishaga dakika za jioni.
Ah, sio kwamba tunamwamini, ni kwamba anatuaminisha, anatuaminisha.
Kwa hiyo kesho Mandonga safi tu.
Ah, Mandonga kesho mimi nampa.
Alipigwa na Shabani Kaoneka, lakini bado Mandonga ndo akapata jina.
Ni kweli.
Yani Mandonga tunaye na tunatamba naye.
Tunatamba naye.
Sasa Tukipigwa tumempiga na tukimpiga tumempiga.
wewe ogopa hiyo. Ah, imeisha hiyo.
Yani hiyo kirumbirumbi kesho. Balaa.
Oya, hatari.
Mimi namchagua Mandonga.
Wewe ni Mandonga.
Mandonga mtu kazi, mtu kazi na kazi zake.
Jamani, mbona nyinyi hapa? Nyinyi mnaonekana timu Mandonga unajua hapa.
Sasa tufagilii chawa. Sisi Mandonga mtu kazi.
Uone hisi Mandonga kesho anaweza asitufelishe.
KO kabisa. Mapema sana dakika za asubuhi.
Dakika za asubuhi sio za jioni.
Sio za jioni. Za jioni Ajiandae.
Kaoneka kesho ajiandae. Watu warudishe heshima yao kesho.
Sio heshima tu, zaidi ya heshima.
Asante sana.
Asante.
Kila kitu kipo sawa, namshukuru Mungu. Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa BM Dino.
BM Dino.
Yeah.
Shabani Kaoneka bwana aliibuka kuwa mshindi katika pambano lililoisha. Sasa Karim Mandonga anaona, anajiuliza na yeye kwenye pambano hili huenda nani anaweza akawa mshindi. Kwa wewe unampa nani max hapo?
Ah, wewe mwanangu hata hujui mpambanaji hapo sasa.
Hapo Shabani Kaoneka hapo.
Mandonga mtu kazi.
Mandonga mtu kazi. Nilijua tu.
Mandonga mtu kazi. Wewe jinsi unavyomfahamu Mandonga. Mandonga kwanza ni mtu ambaye naweza nikasema amechangia sana ya hii tasnia ya masuala ya ngumi. Ameconvince sana, kuna vijana wengi wamekuwa role model wao ni yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikasema naweza nikaamini, yani kama nina hela naambia bwana wekeza kwa mbondia, naweza nikawekeza kwa Mandonga.
Ana kilumbi, anakuambia ana ngumi inaitwa kilumbilumbi.
Ah, wewe mwenyewe nadhani wewe unajua.
Yes bwana, nikwambie tu kwamba tulikuwa mtaani na tulikuwa na mashabiki wa ngumi. Nadhani kama unavyoona mashabiki walikuwa ni wengi na kila mmoja ametoa machache juu ya mtazamo wake, lakini nani ambaye anayemwamini kwenye pambano hilo la Karim Mandonga dhidi ya Shabani Kaoneka. Lakini pia tumeona mawazo ya watu, lakini max nyingi zimekwenda kwa Karim Mandonga. Max kijumla yake zilikuwa 8 na Karim Mandonga amechukua max 6, lakini Shabani Kaoneka amechukua max 2. Hii inaonyesha kwamba watu wengi wana imani juu ya bondia wao Karim Mandonga. Kesho pale Leaders atakiwasha. Asante sana Mabati Zone Tanzania. Asante sana Panga Bei ya jamani, wauzaji wa simu, magari na kila kitu ambacho kinapatikana, si ndio? Ya, bila kuwasahau mashavu ya nguvu kwa Nyamonge Sports. Nyamonge Sports bwana, wa jamaa wanadili na michezo, lakini pia wanawashika mkono especially walemavu. Kama wewe ni mlemavu, mwanao, ndugu yako, jirani yako mlemavu na ana kipaji, asikate tamaa. Hakuna ambacho kinashindikana kwenye ulimwengu. Wacheke wa jamaa Nyamonge Sports watamshika mkono na kuhakikisha ndoto zake zinafanya nini, zinatimia. Asante sana kwa kusubscribe Miujiza TV. Asante kwa kufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV. Ni mimi Keke_Miujiza kwenye Instagram. Nyuma ya kamera nipo na Ketoi, nipo na Lava. Asante sana. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.